Ewe Mwasiti, sihitaji kuingia kwenye matatizo na rafiki yangu. Rudi kwa mume wako.
Wewe unanigeuka Miraji.
Sio kwamba nakugeuka,
Kumbe nini? Unafikiria mimi nitaenda wapi kwa sasa?
lakini kumbuka yule ni rafiki yangu.
Hata kama. Kumbuka yeye ndo alioingilia haya mahusiano. Na hata mama mimi nilimwambia sitaki kuolewa na ule mwanaume, lakini yeye ndo alinilazimisha.
Mimi nahitaji uende. Sipo tayari kugombana na rafiki yangu.
Sikiliza nikwambie Miraji. Mimi hapa sitoki. Yaani hapa sitoki na kwa Mati siendi. Labda nikwambie tu. Kiukweli mama, mimi wewe mwanaume sijampenda.
Kwa hiyo tunabishana.
Sio tunabishana mama. Ninachoangalia mimi moyo wangu nataka nini. Siwezi kuingia sehemu ambayo najua kabisa moyo wangu hautaki, simpendi.
Kwa hiyo nadhani mimi naweza nikakupeleka sehemu sio salama.
Lakini mimi ndo simtaki. Au wewe ulilazimishwa kuolewa na baba?
Hayo matusi sasa. Wakati naanza mahusiano na baba yako, wewe ulikuwepo? Eh? Na kuuliza ulikuwepo? Nisikilize wewe. Sitaki uniongelee maneno yako ya kijinga. Unadhani mimi mjinga ninayehakikisha na kupambania unakuwa na maisha salama na amani? Labda tu nikwambie kitu. Utake usitake utaolewa. Huyo unayemuona wa maana angekuwa anakupenda kweli, si angekuja hapa nyumbani kutoa posa? Sasa nisikilize kwa makini. Kama una mama yako mzazi tofauti na mimi, fanya maamuzi tofauti na haya yako.
Sikiliza nikwambie Miraji. Moyo wangu upo kwako. Nimejitahidi kuvumilia kwenye ile ndoa lakini nimeshindwa. Naona kama sijitendei haki.
Tatizo Mwasiti, hutaki kunielewa. Yule ni rafiki yangu na amenisaidia sana. Bora mpango wetu wa awali ungekamilika kuliko leo aje kujua kwamba umeondoka kwake na umekuja kwangu.
Sasa ule mpango ulishindikana na ndio maana nikaamua kuchukua maamuzi haya. Kwa sasa sina sehemu ya nilikubali kuolewa ili kumridhisha mama, lakini sio kwa matakwa yangu.
Kiukweli unanichanganya Mwasiti, yaani mpaka nashindwa kuamulia moyo wangu chaguzi bora. Yule ni rafiki yangu.
Yule ni rafiki tu. Mimi ni mpenzi wako. Hebu niwaze mimi tu yajenge maisha yetu.
Nadhani unakisikia alichokiongea mmeo. Unawezaje kuondoka bila sababu za msingi?
Mama, mimi hapa naona tusipepeshe maneno. Kiukweli Mati ndani ya moyo wangu hayupo. Na nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, labda nitampenda, nimeshindwa mama yangu.
Ni kitu gani hicho kinachokufanya usimpende?
Mati hawezi kunihudumia mama. Kila siku mitembele na midagaa.
He? Kula mitembele na midagaa ndio sababu kuu inayokufanya ondoke kwa mmeo?
Sasa kama hawezi kunihudumia,
Una akili vizuri wewe? Hivi kwa nini unanitia aibu wewe mtoto? Kumbe hata kunikubalia lile swala lako ulikuwa unaning'onga kisogo tu, si ndio? Nakuuliza wewe.
nyinyi wote ongeeni, ila mimi simtaki. Mama, na ukiendelea kunilazimisha niishi na huyu mtu, kaa ukijua hautakuwa na mtoto anaitwa Mwasiti. Sitaki, simtaki.
Baba, kwanza nikutake radhi.
Usijali mama. Maneno anaongea Mwasiti yametoka Ya moyo wake. Hiyo inanipa picha ya kuwa hakuwa tayari kuolewa na mimi. Nina hakika kabisa kutakuwa kuna shinikizo tu.
Hakuna shinikizo lolote lililofanyika mwanangu. Ni akili zake tu zinampeleka lesi.
Sawa mama. Mimi naona nikuache tu, acha niende.
Sawa. Mimi nitaongea naye. Naamini haya mambo yote yataisha babangu.
Sawa mama.
Aisee, hilo ni tatizo. Inawezekana vipi akukane mbele ya mama yake?
Naamini kuna kosa nimelifanya. Kwa hiyo sasa yeye anatumia kama fimbo kunichapia.
Kuna jambo nahitaji kukushauri.
Jambo gani hilo?
Mwanamke akisema hakutaki, ujue anamaanisha. Kama kweli kakukana mbele ya mama yake, ni nani anaweza kumsikiliza?
Lakini nampenda.
Kupenda kitu gani wewe? Mapenzi yanaanza kwenye moyo wa mtu. Kulazimisha mapenzi sio sawa. Mwasiti ameeleza kile ambacho kipo moyoni mwake. Sidhani kama ingekuwa ni busara angeendelea kukudanganya. Ni bora ukweli unauma kuliko kupata faraja yenye usaliti ndani yake. Mwasiti anakupenda, ndio maana akakwambia ukweli. Ingekuwa sio busara kuendelea kukuongopea ikiwa hana mapenzi dhidi yako.
Unaweza kuniacha peke yangu?
Unamaanisha niondoke?
Sihitaji kuongea na mtu kwa sasa.
Okay, sawa. Fine.
Halo.
Habari yako Mati?
Nzuri, tunaongea na nani?
Unaongea na Suleina.
Suleina? Suleina huyu unamjua mimi?
Huyo huyo.
Uko wapi?
Nipo kwako hapa, nimegonga sana.
Sawa, mimi niko njiani narudi, nisubiri.
Ah, sawa.
Mbona unagonga mlango hivyo?
Umemwambia nini Miraji?
Mbona sikuelewi? Nimeongea nini? Yeye amekuambia nimemwambia nini?
Habari za mimi kwenda kwa Miraji wewe zinakuhusu nini?
Nilichokifanya unaona kiko sawa eh?
Sawa. Lakini ninachotaka kukijua, habari za mimi kwenda kwa Miraji wewe zinakuhusu nini? Au tulivyotongozana wewe ulikuwepo?
Hivi unajua upumbavu wako unasababisha mimi ni masumbuliwa?
Umewezaje kwenda kutembea na rafiki wa mume wako? Halafu yule mjinga baada ya kumweleza mwenzie ukweli anazidi kumdanganya.
Nadhani tangu tumejuana hukuwahi kujua upande wangu wa pili nikikasirika na kuwaje. Sasa leo nimekuja kukuonya kwa mdomo. Kaa mbali na hili jambo. Kama lilivyokuwa halikuhusu, basi liendelee kuwa halikuhusu. Na ukiendelea kulifuatilia utakipata unachokitaka.
Sikuogopi chochote kutoka kwako.
Unajiamini sana, ila hujajua aliyoko mbele yako ni nani. Ipo siku nitakapokuja kukubadilikia. Endelea kuwa na kiburi chako iko iko. Shikamoo mama.
Marahaba. Kwa nini umenitia aibu mwanangu?
Aibu? Mimi nimekutia aibu wewe mama?
Kitendo cha kumkataa mmeo mbele yangu unakiona ni kizuri?
Mama, mbona kama unanichanganya? Mimi nimekutia aibu wewe mbele ya mume wangu?
Usiendelee kunichefua. Upuuzi ulioufanya jana sijaupenda. Mwanamme maskini, sisi wazazi wako tulikulea kwenye hela wewe?
Hebu nisikilize mama. Mimi tangu nimetoka kwa Mati sijawahi kuongea na Mati wala wewe. Sasa nashangaa unavyoniambia kama tulikaa kikao na nikakudhalilisha.
Mimi sio kichaa hadi nishindwe kukujua vizuri wewe, na kujua vizuri sana.
Nikuombe kitu mama. Naomba nije nyumbani tuje kuongea. Majanga. Yaani nimjibu ujinga mamangu. Si utakuwa ujinga huu?
Hakuna mtu yote uliomkuta hapa?
Sijamuona mtu. Vipi kwani?
Kuna mtu alinipigia simu, nikategemea nitamkuta hapa.
Nipo hapa kwa muda mrefu kidogo, na mimi ndio nilikupigia simu kukueleza niko hapa kwako.
Acha masala yako Sikuzani. Kama wewe ndio ulionipigia simu, umelijuaje jina la Suleina?
Mimi nimekisia tu, au nalifahamu?
Yupo mtu anaitwa jina hilo na anaitumia jina hilo, wewe humjui.
Hebu tuliache. Kubwa liloleta ni kuhusu Mwasiti na Miraji.
Na jina Mwasiti wamefanya nini?
Miraji anajua Mwasiti alipo.
Wewe umejuaje?
Kabla sijakujibu, kuna maswali unapaswa ujiulize kwanza. Kabla ya muda mchache kukuta barua chumbani kwako, mliachana na Miraji muda si mrefu na mkaagana. Ulipokuta barua chumbani kwako, uliamua kufanya maamuzi ya kwenda kwa Miraji ili ukamweleze. Swali linakuja, wakati unaenda kwa Miraji, ulikutana na Miraji alikuwa anaenda wapi muda huo?
Kweli upo hivi. Baada ya Miraji kufika nyumbani kwake kumkuta Mwasiti, aligundua wewe utaenda nyumbani kwake, hivyo utagundua mkeo yuko pale. Kwa maamuzi yake haraka haraka akaona bora atoke naye haje kwako ili usije ukagundua uovu wao.
Sasa kwa nini kusema pindi tulipokuja nyumbani kwako?
Niliona sio busara kueleza mbele yake. Nilitenga muda ili nikueleze. Mati, nimekueleza kwa upendo na nia njema ili usihangaike kumtafuta.